Yes, bro. I think this couple of years, last couple of years in Tanzania, now in Africa, we know who is Tanzania in all competition, especially in our clubs. We know club from Tanzania has reached the highest point in the Africa. So the new things now, Africa, they're looking in our national team also to reach the highest point in Africa. So like we know now, last, you know, three times or two times we qualify for AFCON and also in CHAN. So the way Tanzania as a country also we grow very, very speed in our national team also. So I think our club level and national team now we are going together. Last years we are different, maybe also in our club level we are so slowly, slowly we are going up, but now also in the club level we go so fast. So that things, I think that things also help our national players to be in the highest level in competition. That's why that things also it's appear in our national team also. Like we see our player now, giant clubs in Africa also looking for our players, our Tanzania player now. So we are in good moment for showing in Africa. Now in Tanzania, they are best player, best also national team.
Different.
Good afternoon. Yes, our team now we know we are already qualifying to next stage. So our last match, the good things we are going to write a history because you know it's our first time also to win three consecutive games. But this last match is we are going to write a new history in this tournament. So our focus, we are going to win the game.
Thank you. Question to the floor. Here, ladies first.
Aujourd'hui, vous passez des moments difficiles sur le banc, à mon avis, et très certainement pour le match face à la Centrafrique, je suis sûr que le coach il va vous aligner. Comment comptez-vous utiliser ce match pour essayer de retrouver votre place dans les buts des Taifa Stars? Merci.
Okay. These things happen to the coach. You know, the coach, like he said, we are more than 25 players. So if he think he can give me a chance to play, I can play. But what I can say, yes, but this question I think is for the coach. But me as a player, I'm ready for playing. If I get a chance to play, yes, I can play because I'm ready 100%. La kwanza nikianza na wapinzani wetu ambao tunaenda kucheza nao ni kwamba sote tunafahamu wanaenda kucheza mechi kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Kwa hiyo nadhani kwao itakuwa ni mechi zaidi ya itawapa nguvu kwa ajili ya kuonyesha kwamba wametoka, lakini kuna kitu wamefanya, na hasa wanaenda kucheza na Tanzania ambao tumeweza kushinda michezo yetu mitatu ya mwanzo. Kwa hiyo watakuja kucheza na sisi kwa kuonyesha kwamba wao ni wakubwa na wao wanaweza kufanya. Kwa hiyo wanaamini kwamba matokeo ya ushindi kwao dhidi yetu yatawafanya wao yatafanya watu kwenye mashindano hayo waone kwamba walikuwa na kitu na kazi ya kufanya. Kwa hiyo na kwa sababu ni mechi ya mwisho ambao wao ni nothing to lose, watakuja kwa ajili ya kuonyesha uwezo waliokuwa nao kwa mchezaji mmoja mmoja na wengine. Lakini pia kwetu sisi kama nilivyosema, hii mechi Tunaichukulia kwamba ni mechi ambayo tunaenda kuweka historia kubwa kwenye maisha yetu kama wachezaji, lakini pia kama nchi, kulingana na safari ambayo tulianza nayo mpaka hapa tulikofika. Lakini nikija kwangu kama senior player kwenye timu, ni kwamba tumekuwa na session nzuri ya mazungumzo na discussion kama wachezaji kuona namna gani bora ambapo tumeanza na tuna malengo yetu ambako tunakuelekea, na mara zote tumekuwa na session nzuri baina yetu, lakini pia na benchi la ufundi kuona namna gani bora tunaweza kutengeneza historia kwa ajili ya sisi na vizazi vijazo, kwa sababu tumekuwa na historia nzuri nchi yetu kwa kupitia wachezaji wale wa zamani, lakini pia tumekuwa na historia na kizazi kizuri zaidi kwa hivi karibuni. Kwa hiyo kwangu nadhani tumekuwa na session nzuri na Mwenyezi Mungu ameendelea kutujalia, tumeendelea kupata matokeo mazuri mpaka hapa tulikofika. Kwa hiyo so far kila kitu kinaenda vizuri.
I said, does it feel like a turning point? Like, does it feel like a turning point for you and your teammates, especially considering your journey?
Yes, our target not 10 points, to win, to reach 12 points.
So I'm saying that you have won, you are the only team in the whole CHAN who have won all your games. So does it feel like a turning point that you can now be maybe the big teams in Africa? Yeah.
Aishi, yani anamaanisha kwamba haya matokeo ambayo mmepata kwa kushinda mechi zote tatu.